Mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, nchini DRC. Leo kwenye ziwa Tanganyika kumeonekana mahajabu ambayo hata sisi wenyewe hatujawahi kuona, kuwa mboga zimeonekana nyingi sana ambazo ni dagaa mbichi. Hivyo usichoke ukifuata kipindi chako ambacho kinaletwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Bruno, bila kumsahau kiongozi director wa kipindi hichi Musa Abema Charles. Karibu kwa pamoja
Tanganyika TV. Tukupashe.
Naona kabisa leo unaonekana mtu kuwa mwenye furaha sana.
Baba, acha kusema maragi ilikuwa shatobola tumbo.
Asante sana. Naona leo mboga zinakuwa nyingi mtaani tofauti na kuwa sokoni. Kwa nini?
Make Mungu kwanza asifiwe tu, juu tunashukuru Mungu ndo mwenyewe alitupatia hivi. Haiko mapeshere baba, ni Mungu ndio alitupatia hivi. Sawa baba? Tukashukuru kuona busubuhi mambo, tukasema baba maragi na tukoma na sombe. Njoo habari hiyo.
Sasa kuwa mboga zimekuwa nyingi sana na watu wachuuzi wanaochuuza mboga wanapita wengi sana mtaani. Dagaa mbichi hizi. Je, haziwezi kuleta madhara kuharisha watu?
Yo baba, mwenyewe atasema atahara manake alikuwa tu akuhara baba. Hii ni mboga alitukomalisha tangia tungali badogo tungali babebe. Mpaka leo hakuna mwanaharaka juu ya hizi mboga baba.
Na kwa nini umeamua kutembea na mboga dagaa, kutembea nazo mtaani pasipo na kukaa nazo sokoni? Je, serikali haitokufuatilia?
Baba, serikali ikinifuatilia inipe kazi ya kuikala kwenye kampuni baba. Upo?
Sawa, inaeleweka, lakini hizi ni dagaa na dagaa kabisa ni vitu ambavyo vinakuwa sokoni. Yaani mtu akitafuta mboga mbichi unakwenda sokoni, haula baharini. Leo naona watu wanakuwa wengi sana mtaani. Sijui ni kazi hii unaichukuliaje wewe kama wewe? Ni mara yako ya kwanza aidha umeamua kuchukua kwa sababu mboga zimeonekana kuwa nyingi?
Hii kazi ni kazi kama zingine kazi kwenye barabara, kwenye soko. Sasa tunaona tukivigaviga sokoni sisi wote ndugu yangu. Yani harufu ya watu itatuua baba. Tunaona tutembee mitaani, huko milimani, wenye wakujaliwa kufika sokoni nao waemee baba.
Sawa, wewe nikuulize swali lingine. Una miaka mingapi unachuuza dagaa mbichi?
Baba njoo naanza sasa baba.
Kwa hiyo utajuaje wakati wa faida na wakati wa rombo, wakati kwanza haujajua ndo mara yako ya kwanza na umerangua kwa sababu mboga zimeonekana kuwa nyingi? Utajuaje faida, watu wanafaidikaje, waterekaje ili utoe mali na angalau faida upate kidogo?
Baba, kwa kwanza nilifanya kwanza hivi, nikajielekeza na mwenzangu mwenyewe anazoea, njoo akanionyesha akasema ukitereka hivi utapata angalau ya watoto baba.
Ulipata muda wa kuongea naye kuanzia lini? Maana jana tu na leo mboga zimeonekana. Kwa hiyo ulianzaje mpango ukajua kama yani wewe ni Mungu ulijua kama leo mboga zitakuwa nyingi?
Sasa baba, unajua Mungu, nishakwambia ni Mungu ndo mwenyewe alitupatia. Aliona mwezi wa 6, wa 5 tulitoka Nea. Omo atupatie mwezi wa 8, wa 9 tuendelee mpaka miezi 6 tuko tunakula tukauzu na hatutaara baba.
Na hivi kabisa sijui hii utaichukulia kazi yako kuanzia sasa mpaka mwisho. Sasa utaichukua kwa sababu ya muda tu, zikikatika mboga kutokuonekana na wewe unaacha aidha vipi?
Ndio hivyo baba, tunachukua hapa kwa sababu ya muda. Zikikatika tunaacha kwa sababu hatutaenda kuziroa sisi wenyewe Tanganyika na Mwenyezi Mungu hajazileta baba.
Na kabla hujaanza kuchuza mboga dagaa mbichi, ni biashara gani nyingine ulikuwa toka mwanzo watangulia unafanya?
Baba, kwanza mimi pia niko mchuruzi, niko tayari hapa. Tena niko mchuruzi wa biashara ya mabombo, mabiskui, mafuta, sijui masukari na majojo vile ndo kazi yangu.
Nikiangalia kabisa muonekano wako unaonekana wewe ni mtu mzima, inaonekana kabisa una familia. Je, una mume na watoto?
Ndiyo baba, nina mume na watoto.
Amejisikiaje mume wako kukuona leo asubuhi umemuacha kitandani, umeamka na kwenda baharini kwenda kutafuta mboga dagaa ili uanze kuchuuza? Hilo swala amelichukulia aina gani wewe?
Unajua kwanza waume wa leo wanataka kwanza wale wanawake wa kuwasaidia kazi. Unajua maisha ya leo ni kusaidiana, sio mume mwenyewe kumwacha tu mume kitandani, mnalala tu mnavigana vigana naye kisha mnakula nini?
Maana hata si wanaume tunazidia. Kuna wale wengine wanaume wanaendaga mpombe, akirudi anachukua pesa ambayo mwanamke alikuwa anaiandaa anakwenda kuichukua. Sasa wewe kama ni mume wako anafanya vitu kama na hivyo, na kweli kwenye ndoa watu ni kuvumiliana, unaweza ukafanya nini kuhusu hilo swala kama hilo ukipata mume kama na wewe?
Mimi mume wangu kwa kweli hawezi akafanya hivyo kwa sababu anapenda sana mwanamke mwenyewe anachuruza. Baba, unasikia?
Hivi ukitoka hapa utapelekea watu kama zawadi gani kwa furaha ambayo umepata kwenye familia kama utafaidika?
Kwanza hapo ndawapelekea manguo, ndawanunulia viato. Na aiza mboga nawapelekea nyumbani wakapige na ugali wanakula bwana.
Sawa, kingine nachofia mimi ni kuona kwamba nakuonea, nasikitika sana kuona ndio mara yako ya kwanza unaanza kuchuza dagaa. Haujajua ikoje. Je, una uhakika yule ambaye aliyekuelekeza amekuelekeza vizuri mpaka ukafikia tu na wewe kujipa moyo na juhudi ya kwenda kutafuta mboga dagaa uanze kuchuza mtaani?
Baba, kwa kuhesabu mafungo mwenyewe nimeshaona kama nitapata.
Na naamini kabisa mboga zikionekana kuwa nyingi na ndio bei huwa inashuka, na mboga zikiwa ziko ndogo bei huwa inapanda kama ulivyorangua. Je, ukija kuona umeomba unashindwa kujirudisha zile pesa ambazo umerangua mboga, je, yule rafiki yako utamchukulia aje? Amekuelekeza vibaya, aidha wewe ndio umeshindwa kumuelewa?
Mimi siwezi nikamchukulia vibaya kwa sababu katika kazi kuna kuomba na kufaidika baba. Nitaelewa tu kesho Mwenyezi Mungu anaweza kanijalia, naweza nikapata.
Kwa wale wanawake wenzako ambao wanakaa kutegemea mwanaume amletee kila kitu, amfanyie kila kitu, tofauti na wewe, unaweza ukawaambia nini ili mradi kesho kesho kutwa wawe kama wewe?
Jamani, wale wanawake wanachunga sashe eti mume ataleta sashe auze alumeti sijue nini, na wapeni pole, kwa sababu dunia ya leo ni dunia mbaya sana, ni kusaidizana. Mngoja sashe hakwagi na valere kwa mume. Mwanaume anakupenda kwa sababu unagusa hela baba. Ukishagusa hela mwanaume atakuona kabisa uko mwanamke mzuri wewe.
Kuna baadhi ya wanawake wengine wanakuwaga na mawivu, hasa sisi wanaume. Anaona akichukua mtaji kumpa mke wake ajishughulishe na biashara ndogo ndogo, kwanza ndo amemfungulia njia haswa ya kuwa malaya. Sijui huenda mume wako nao huwa anakuhisia vitu kama na hivyo, mimi sielewi, wewe ndio ungetuweka wazi.
Kwanza mwanaume wangu hata kanisani angeenda kushukuru kusema kweli nimepata mwanamke mzuri mwenye anajua kuchuuza na kulea. Hii ni kazi ya kulea watoto, kwa sababu siku mwanamke akikosa ama mwanaume akikosa, mwanamke anamsaidiza baba.
Unajisikiaje kwa siku ya leo? Wewe una furaha gani wewe kama wewe?
Yaani kabisa kwenye roho yangu kuna jaa mafuta kwa kweli.
Kwa siku ya leo unaweza kumuomba Mungu nini yaendelee kukufanyia nini ili mradi huenda maisha yawe kama hayo na
Yaani kabisa Mwenyezi Mungu azidishe kabisa maradufu kutupa hii riski.
labda ungekuwa na mawili matatu ya kutoa shukrani na kuonesha mara ngapi wanawake wenzako wajisimame, wawe smart, wawe strong kama wewe ulivyo.
Baba, kwanza sijui niseme aje, najisikia raha sana. Nashukuru Mungu kweli kutupatia hizi mboga hizi, kwa sababu hizi mboga hizi ndo zinalea watoto aiza wazazi, kwa sababu kisha pakua chungu yote kabisa, unapika chungu yote, watoto wanafurahi kweli. Namshukuru Mungu sana, azidi kutuendelesha kutupatia riski siku zote, hata miezi 4 tuendelee na hizi mboga.
Una watoto wangapi?
Nina watoto watano baba.
Wa kwanza ni wa kiume, wa kike?
Lo, ni wa kiume tena anakula mboga huyo, leo anafurahi kwa kweli kabisa.
Naam, asante ndugu mtazamaji, kwa kumalizia ulikuwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Bruno, nikiwa mbele ya kamera bila kumsahau mwongozaji wa kipindi hichi Abem Charles. Nilikuwa na mwanamama, huenda kujitambulisha mwanzo, wape watu jina lako, sijui unaitwa nani?
Ya Beatrice Media, Mama Blaze.
Unasemaje kwa viongozi wa Tanganyika TV kama shukrani yako?
Mungu awabariki, awazidishie heri siku zote za maisha yao.
Asante kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Cha.